MVIWAARUSHA kushirikiana na wadau ambao tunafanya nao kazi kwenye mradi wa kilimo endelevu Arusha, kwa kifupi KEA, tumekuwa tunafanya kazi ya kuhamasisha jamii kwenye ulaji wa chakula safi na salama. Kwa lugha nyingine pana tunaongelea swala la mfumo endelevu wa chakula, lakini tukiwa tunaendelea pia kuongelea swala la kilimo ikolojia kwa sababu ndio jambo ambalo linakuwepo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichoweza kukifanya mwaka 2022 ni kuwaita na kuwatangazia waandishi wa habari kwamba kuna fursa ya kuweza kushiriki kwenye mradi huu. Kwa hiyo watu waliomba, baada ya kuomba watu wengi tu tukapata jumla ya watu ambao tuliwapata, lakini tulikaja tukafanya ule kuwachagua na tukafikia watu 25. Na kati ya watu 25 ambao tumekuwa tukifanya kazi pamoja, tumeendelea kufanya nao kazi kwa hii miaka miwili. Na kazi mojawapo ilikuwa ni mafunzo kwa wao kuhusu mfumo endelevu wa chakula, na ya pili tuliweza kuwahusisha katika kutengeneza habari mbalimbali, lakini ya tatu kuweza kutembelea mashamba na kuona mfumo wa chakula unaanzia wapi mpaka unaishia wapi. Kwa hiyo kwenye kazi hizi mbalimbali tulizozifanya, mojawapo sasa ni kazi hii ambayo tunaifanya sasa hivi ya kuweza kumpata mwandishi mahiri ambaye ameweza kuandika kwenye mifumo ya chakula na kilimo ikolojia kwa upana wake, ili tuweze basi kutambua kazi zake na kuweza kuzifikisha kwa jamii ambayo inapaswa kusimamia na kuitumia mifumo endelevu ya chakula. Hii ni kwa ujumla yetu. Kwa hiyo tuna wadau ambao tunafanya nao kazi kwa karibu, tuna wadau tunaotekeleza huu mradi kwa maana MVIWAARUSHA, IDP na Recoda na taasisi nyingine inaitwa CARI. Hiyo CARI ni taasisi ya kitaifa ya kimataifa ambayo inatoka kule Ufaransa. Lakini tuna wale ambao tunashirikiana nao nje ya mradi. Tunayo Rikolto na wadau wengine wengi ambao wako kwenye Arusha Sustainable Food Forum ambao wanahusiana pia moja kwa moja na serikali kwa maana ya jiji. Kwa hiyo jiji pia ndo anaratibu hiyo forum ya Arusha Sustainable Food Forum.
Tuzo hizi zinalenga kuhamasisha ubora katika uandishi wa habari, kuhimiza ufuatiliaji wa kina kuhusu mbinu za kilimo cha kiikolojia na kuongeza uelewa wa umma kuhusu umuhimu wa mifumo endelevu ya chakula mbele ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la idadi ya watu. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana nzima ya kwa nini tunaanzisha hii tuzo. Wahusika ambao watashiriki kwenye tuzo hizi ni waandishi wa habari na hasa wale ambao wamefundishwa na kushiriki katika kazi mbalimbali za mradi wa kilimo endelevu. Hawa ndio ambao tunategemea washiriki kwenye tuzo hizi. Kwa hiyo wale ambao walipata elimu na mafunzo lakini pia wameendelea kushiriki kwenye kuandika habari hizi za mifumo ya endelevu ya chakula pamoja na kilimo cha kiikolojia, hao ndio ambao watakuwa na fursa ya kuweza kushiriki kwenye tuzo hizi. Jinsi ya kushiriki, kwa sababu ninafahamu sasa watu watapata fursa ya kuweza kutuma maombi yao, lakini pia kuambatanisha kazi ambazo wamefanya, ni kwamba fomu zipo zitagawiwa, tunazo baadhi hapa fomu hizo, lakini pia zingine zinapatikana kwenye forum mbalimbali kwenye social media zetu, kuna wengine wameanza kuzipata, lakini pia unaweza kutembelea kwenye website ya MVIWAARUSHA ambayo ni www.mviwaarusha.or.tz. Ukifika pale, nenda kwenye sehemu ya publication ama machapisho, na ukifika hapo utakutana na hiyo fomu imeandikwa kwa ina headline yake ni kama ambayo tumeiweka kwenye bango letu hapo nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba wote ambao wamefanya kazi na wamefanya wamefuatilia shughuli hizi wataweza kupakua hiyo fomu na kujaza, kisha watazituma. Muda wa kazi husika ambao tunategemea ziambatanishwe ni kwamba kazi zinazostahili kuletwa kwa ajili ya ushindani lazima ziwe zimefanyika kuanzia mwaka 2022. Maana yake ni kwamba pale tu ambapo tulipata mafunzo tulianza kufanya hizi kazi, na wale ambao walishiriki walianza moja kwa moja kufuatilia, lakini pia kuhabarisha na kuandika, wengine kutengeneza makala fupi, wengine kutengeneza makala fupi za TV na za mjongeo. Walianza tangu tulipotoa mafunzo haya. Kwa hiyo ni kuanzia 2022 hadi Novemba 10, 2024. Kwa hiyo kazi ambazo zitaambatanishwa ama zitaletwa kwa ajili ya ushindani ni zile ambazo zimefanywa kwenye kipindi hicho kuanzia mwaka 2022 mpaka tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Hii ni kutokana na sababu kuwa mafunzo yalitolewa mwaka 2022, nimekwisha kusema, na kuanzia hapo tumeshirikiana na waandishi kufanya shughuli mbalimbali za usalama wa chakula na mifumo endelevu wa chakula na kilimo ikolojia. Mwisho wa kuwasilisha kazi. Uwasilishaji wa kazi utakuwa ndani ya wiki mbili kuanzia tarehe 13 mwezi wa Novemba ama mwezi wa 11 mwaka 2024 hadi tarehe 28 Novemba 2024. Hivyo tunategemea ndani ya muda huo mwandishi atakuwa amewasilisha kazi na kujaza kikamilifu fomu ili kutoa nafasi kwa kamati kufanya kazi yake, kamati ambayo imekwisha kutambulishwa mbele yenu. Zawadi, kwa sababu watu wanaposhiriki kwenye tuzo wanategemea mwisho wa siku wapate kile ambacho angalau kinawatia moyo ama motisha ya kile ambacho kimefanya waingie kwenye ushindani. Na ili uweze kupata taji lazima ushiriki kwenye machezo, si ni kweli? Kwa hiyo kwenye mashindano haya tutakuwa na tuzo, lakini pia tutakuwa na zawadi ya fedha kiasi kilichopangwa kama motisha tu kuendelea kufanya jitihada ya kuelimisha na kuhabarisha zaidi. Kwa sasa fedha hatusemi kiwango ni kiasi gani, lakini tunaamini itakuwa kiwango kinachoridhisha na kuhamasisha.
Lengo letu la tuzo hili ni kuhakikisha tunaweza kwanza kuwaelimisha waandishi wa habari kuhusu hii mifumo ya chakula, na tuweze kumpata basi mwandishi au waandishi hao watatu wa habari mahiri ambao wanaweza kuwapatia jamii nzima, kwa maana ya walaji wote, wazalishaji, wasafirishaji, hili swala kwa upana wake, namna gani inaathiri afya za watu na namna gani inaathiri pia uchumi wetu. Kwa hiyo tungelipaswa kupata mwandishi wa habari ambaye anaweza akalielezea hili jambo vizuri na jamii ikaelewa, tukiwa tunachangia kwenye ulaji wa chakula salama safi na kuchangia kuendelea kuboresha mfumo wetu wa chakula.